Old school is always a vibe, and today, if you're working with a budget between 160,000 Kenyan shillings to around 850, stay around because this video is for you. Welcome back to B Auto Space. My name is Bernard, and straight away we are going to start with the very first unit, and this is Toyota Premio Corona ama Premio Nyoka. Angalia hiyo gari, alafu niambie makosa ya hii gari iko wapi? Hakuna, si ndio? Yeah, so gari ni automatic, inakuja na 2.0 liter petrol engine. KAU number plate, probably a 1999 model. Inakaa safi sana, gari imetunzwa vizuri, it is well maintained, accident free, and of course gari ni buy and drive. No mechanical issues, gearbox iko sawa, engine ina sound vizuri, everything is intact. The logbook for this car is available, so upon purchase ni kutoka unatoka na gari. Now, with a budget of 570,000 Kenyan shillings, 570,000 Kenyan shillings, you can get yourself this beautiful Toyota Premio Corona ama Premio Nyoka. Now, for those who own this car, they understand why this car is being sold that high, despite the fact that it is an old school car, right? Kama uko na hii gari unaitambua vizuri, unajua Toyota Premio Corona iko namna gani. Otherwise, interior inakaa safi sana, angalia. Very clean, dashboard area imetulia vizuri, haina crack yoyote. Unaona? AC inafanya kila kitu, radio kwa hii gari inafanya, everything is working, right? Now, if you are interested and maybe your funds are ready, like pesa zako ziko tayari, unataka kujia hii gari, give me a call. 570,000 negotiable. Give me a call or you can WhatsApp. Now, for someone who just want to see the photos, bado unapanga panga maneno yako ikikuwa vizuri ndo maybe in a month or two you'll be able to come, or even after 1 year or whichever time, we have a solution for you. Nenda pale B Auto Space Facebook page, you'll be able to interact with the photos. We are going to post the photos there. So wewe enda tu pale, chagua gari yenye unataka. Ile siku yenye pesa yako itafika tu hivi, nipigie simu ama just ask kama kuna gari yenye tulipost pale na iko bado available, just ask and we will sort you out. Now, ukiwa na 570, this is what you can get. Najua kuna mtu mwenye anasema eti Premio Corona ikienda sana labda 400 ama, but for those who own this car, they understand why the price is that high. Now, number two, we've got what we call Mitsubishi Lancer KBA number plate. These are 2002 model, right? Hii inakuja na 1500 cc engine capacity, alafu ni automatic. Kama uko interested kwa hii unit, kindly give me a call. With a budget of only 380,000, you can get yourself this beautiful unit. So kama unaitaka, just give us a call. We'll be able to let you know when to come and where. So the body is intact, haina dent yoyote kwa body. Of course imepigwa rangi, lakini gari imepigwa rangi na professional. Like it is a professional paintwork that has been done on this unit. Let me show you the interior, guys. And there we go. Seats ni zile za leather, by the way. Dashboard area unaona hakuna crack yoyote. So mwenyewe ameitunza vizuri, amekuwa akitumia gari vizuri. So that's why you can see hii gari iko chonjo hivyo. With a budget of 380, this is what you can get. Now if you want to come with a deposit, you only need 250 na ukuje, tutakupatia watu wa financing, watakufinance hizo pesa zenye zimekuwa zimebaki, and then wewe utaenda na gari nyumbani. For those who are asking for the qualification ama requirements, requirements are very simple. You only need your KRA PIN, ID copy, and passport photo, and of course your bank or M-Pesa statement. Apart from that, you also need 3000 for valuation and you're done. Alafu pia ujipange na pesa ya insurance, by the way. I always forget that. So if you are interested, give me a call. I'll be able to sort you out on this unit. And right now, if you know you bought a car through B Auto Space ama ulinunua tu mahali popote na up to now you have not done, or rather you have not collected your logbook from NTSA, kindly make necessary arrangements uende uchukue hiyo logbook. Yeah. For someone who, kama hiyo logbook haijaprintiwa, you can liaise with me, I'll be able to sort you out. Logbook yako itoke huko, ukuwe nayo kwa mkono, kwa sababu saa hii they are doing away with the paper logbook, or rather the hard copy logbook. They are going for e-logbook or paperless logbook, right? Yeah.
So you have got a grace period of, I don't know whether it is 1 or 2 weeks or one month. Thereafter mambo ya collect logbook huko NTSA itakuwa na issue. Next tuko na Nissan Wingroad KBU number plate, silver in color. If you are looking for something that you can use for business purposes, go for this car. Of course, come for this car, Advan or Probox ama DX. So hizo gari zinakuwa gari vizuri sana kufanya nayo biashara. Now, hii ni ya 2006 model, inakuja na 1.5 liter petrol engine, halafu hii gari ni automatic. Gari iko sawa kabisa, iko chonjo kabisa. I know someone is asking about that bonnet. Inakaa ni kama imefunguka kiasi. It is because it is open. That's why you can see it is looking like that. The interior looks pretty good. You don't need to do any work on the interior. Wale watu wa, na hii gari iko na kazi mingi ya interior sijui nini nini. Hii nayo haina kazi ya interior kabisa. Ni buy and drive. Mechanically hii gari iko sawa. Gearbox yake iko sawa kabisa. Of course you'll test that wakati tunafanya test drive, in case uko serious na ukakuja field ukaiona. Engine iko sawa, haina issue yoyote. Yeah, so acha tukae hapa hivi tuone itakuwa namna gani. Alafu hapo mbele uko na phone holder. Ndio huyo mimi, wale ambao wanasema, "Ben, we want to see your face, we have never seen your face." Ndio huyo mimi sasa. Hii gari pia iko na pedal shifters by the way, hapo kwa steering iko chonjo kabisa. Hii haina issue yoyote, ni buy and drive. So ukikuja na pesa yako, si unaondoka tu nayo. Infotainment system ndio hii. JBL sound pia iko hapo, so that means ile music yenye iko kwa hii gari, I mean ile music system yenye iko kwa hii gari ni noma sana. If you are interested on this unit, please come with 480,000 Kenyan shillings. Kama uko na 480 kuja uchukue hii gari. Gari ni buy and drive. For those who own Nissan Wingroad, you understand the value of Nissan Wingroad. Inakuwaga gari mzuri sana, very comfortable car and of course very spacious car. Very durable, spare parts ziko, in terms of consumption iko sawa kabisa, it doesn't consume that much. And then the engine for this car is probably a new engine from what I can observe, but you'll confirm. Wewe ukikuja field, in case we want to seal this deal, wewe uta confirm kwa logbook, uangalie gari iko na hiyo engine ni mpya ama imebadilishwa. I mean, ni ile yake yake yenye ilitoka nayo kwa kampuni. Now, ukiwa na 480 you're good to go. If you want to see the photos, nenda pale B Auto Space Facebook page utapata photos za hiyo gari. Now, our latest sale ilikuwa Mazda Verisa and today we have got another one. Mazda Verisa KCA number plate. Hii ni gari ya 2007. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic guys. Gari mzuri sana. Haina like I don't know why Mazda produced few units of this model, because hii model inakuwaga very reliable. For those who own this car understand what I'm talking about. Hii gari inakuwa gari nzuri sana, but Mazda decided to produce just some few of them. However, they did a large production of spare parts juu watu walikuwa wamependa hizi gari. Wakati walizileta kwa soko, watu walizinunua kununua. Now kama unataka hii, kuja na budget ya 500,000 Kenyan shillings, slightly negotiable guys, slightly, just understand the word slightly negotiable. Hapo ni kitu kama 10,000 hivi itatolewa. So if you are interested, give me a call. Viti ni leather and of course this car is very spacious. Hii huwezi compare na Demio by the way. You cannot compare with Demio. Even though it looks like Demio, ni kaa Demio lakini huwezi compare na Demio juu the spacious nature of this car, the comfort that this car comes with and of course reliability. Hii gari inakuwa very reliable. With a budget of 500,000 you are good to go. Usingoje mpaka next week ama next month ndo upige simu uulize kama hii gari iko, kwa sababu there are people who are always watching these videos and immediately wameona tu gari hivi wananipigia simu, wanakuja wanachukua gari. So we ukingoja after 1 or 2 months utapata kama gari ishaenda. Pia inakuja na cup holders hapo hivyo. Acha niwaonyeshe kwa engine area. If you want to see the photos, nenda pale B Auto Space Facebook page, tutaweka photos pale.
For someone who want to come with a deposit, kuja na deposit ya 300,000. Najua mmengoja sana ile gari ya 160,000. And guess what? Here we go. Hii ni Nissan B14 KAM number plate, white in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni manual gear transmission. I understand in business you must negotiate, or rather you must do a discount and all that. But some things you don't need to give a discount at all. Imagine with 160 bado unataka discount kwa hii gari, surely. Kwani unataka kupeana pesa ngapi? Surely. Hii ukikuja na 160,000 wewe utaenda nyumbani na hii gari. For those who are always asking, "Ben, niko na sijui 150,000 naweza pata gari ama 160,000 naweza pata gari?" Yes, with 160 unaweza pata gari, ndio hii hapa. But for those who are having 150, labda mungoje kiasi, nikipata ya 150 si nitawaletea tu. Yeah, hii ni ya watu wa 160. So kama uko hapo na unatafuta gari ya 160, kuja uchukue hii Nissan, uende ufanye 1 2 3. Of course haina issue yoyote, ni buy and drive by the way. Hapa si ni service tu unafanya na unaondoka na gari. Hebu angalia interior. Angalia venye interior ni safi. Viti bado ziko safi kabisa. Dashboard area hakuna crack yoyote. AC inafanya, radio inafanya, kila kitu inafanya kwa hii gari. I don't know why some people normally shy away from buying such kind of cars. Simply because you see these cars are very reliable cars and si gari za kukustress, unaona? So badala ya kuchukua hiyo 160 ama tuseme 200,000 uende pale Mombasa upewe gari ya loan and then uanze sasa mambo ya stress ya kulipa loan and at the same time una service gari, school fee nini. Unachukua gari kama hii, unasahau mambo ya magari. And then the next thing yenye unafanya, kama unataka ku-upgrade, unakuja una trade in ama unauza hiyo and then una upgrade. Si ni sawa? Next, tuko na Toyota Premio 240, KBN number plate. These are 2004 model, inakuja na 2 point, sorry, 1.8 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic. Buy and drive, accident free, no mechanical issues, gearbox iko sawa, engine iko sawa. With a budget of 750, this is what you can get. I'm giving you a unit that is so clean, so clean that does not need any repair. Unaona? Pia inakuja na smart alloy rims over there. Like hii gari iko chonjo kabisa, no mechanical issues, no dent on the body, ni buy and drive. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Toyota Premio 240, gari ya mkulima mdogo, buy and drive. Badala ya kuchukua hiyo pesa labda sijui uende ufanye nayo nini, kuja uchukue hii gari uende utumie. Si ni sawa? 750, you are good to go. If you want to see the photos, tutaweka pale B Auto Space, you can access them there. Now, someone might be asking, why B Auto Space Facebook page? You know, we do a lot of videos and we do take a lot of photos. So, for us to free up the phone, lazima tu delete zile zenye tumepost tayari and then to record zingine. Sawa? And for that to work, unajua tunaweza delete gari fulani ama picha ya gari fulani na kumbe client ako interested nayo. So ndo maana huwa tunaweka hizo photos pale B Auto Space Facebook page ili watu wakiwa wanataka kuona hizo photos wanaweza ziona kwa urahisi. Yeah. Sometimes umeitisha photo fulani na hiyo photo tayari tusha delete. It's very inconveniencing. That's why we normally post them there. Anyway, we've got another unit, this Sienta KDA number plate. Hii ni gari ya 2013 by the way. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic. Of course, hii version ya Sienta haikuwa hybrid. Hybrid ikaanza na ile ya 20, is it 2014, 2015 hapo, 2015. Yeah, so ndani inakaa hivyo, leather seats. With a budget of 850 you are good to go on this unit. Kama uko na 850, mi nakuuzia hii gari roho safi. Gari ni safi, haina any mechanical issues, ni buy and drive. Mtu anauliza, na nikiwa na deposit? Kuja na deposit ya five, no, 450,000 Kenyan shillings. The rest utapewa financing option. Utafinansiwa and then we utaendelea kulipa pole pole. Si ni sawa? Yeah, but I always say before you get into such kind of contracts, always understand. Of course, as B Auto Space, If you contact us, we will explain everything. Kabla uingie pale, tutakuwa tumekuambia venye hizo vitu zinafanya kazi, how much you'll be able to pay per month. Ukiona ina make sense to you, you can now jump in. But ukiona it doesn't favor you, you just let it be. Unanunua tu ya budget yako, unaenda nayo nyumbani. Siku yako ya ku upgrade ikifika, si unaenda tu na upgrade. So ndio hiyo. Kama uko interested, give me a call please, eh? Yeah. Hapa katikati, let me just say this. I want to appreciate, or rather just be grateful to those who are buying their cars through B Auto Space. Your support is much appreciated. By the way, what we realize is that wenye wananunua, hata unapata mtu anakupigia tu simu overnight akikutumia screenshot ya gari yenye anataka, na the following day mnamaliza hiyo biashara. That is what I observed. Now next, tuko na gari ingine inaitwa Toyota NZE KBR number plate. Hii ni ya bosi by the way. Hii gari inakuja na 1.3 liter petrol engine. Umewahi ona Toyota NZE ya 1300 cc? Ndio hii sasa. Inakuja na 1.3 liter petrol engine. Alafu gari ni ya automatic. KBR number plate, mataa kwa boot. Hii ni ya bosi by the way. The Rick Ross himself. You the boss. Anyway, inakuja na 1300 cc engine capacity, alafu ni automatic. Kama uko interested kwa hii unit, kuja na 650, wewe utachukua hii gari uende utumie. 650,000, you are good to go. Acha niwaonyeshe interior venye inakaa. Come with me. Ndo hiyo. Interior inakaa hivyo. Gari ni safi. Si mnaona? Gari ni safi sana. Kuna mtu ambaye anauliza, Ben, na nikikuja na deposit? Now if you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 350. The rest si utapewa financing option. Yeah. Kuja na deposit ya 350 and you'll get this unit. The rest of the amount will be financed. If you want to see the photos guys, kwa wale ambao wanataka kuona picha ya hii gari, tutapost pale Facebook page B Auto Space. Kama uko interested and you are ready with the funds, just give me a call. Let me drop the location via WhatsApp, via your WhatsApp, and then ukuje direct uone gari. Ukishaona gari, si uende nayo nyumbani ikikubamba, tukielewana. Next, tuko na gari ingine inaitwa Nissan Note KCV number plate. Angalia hiyo gari. Blue in color. Hii gari inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic guys, eh. Hii ni ya 2012 year of make. So with a budget of only 590, you can get yourself this beautiful Nissan Note. Hii gari haina issue yoyote, ni buy and drive. So if you are working with that budget and pesa yako iko tayari, like you are ready with the funds, come and get this unit for yourself with only 590,000. We've got so many units here that are going on sale. They're only waiting for someone who is serious and ready with the funds. Yeah, so kama uko interested, give me a call. If you want to see the photos for this car, we are going to post pale B Auto Space Facebook page. And for someone who want to come, just give me a call or WhatsApp me so that I can drop the location. We are in Nairobi, of course, so that I can drop the location via WhatsApp. Interior inakaa hivyo, iko chonjo sana. The other side, the rear seats zinakaa hivyo. Very neat and well maintained. Ndo hiyo. So kila kitu kwa hii gari iko sawa, ni buy and drive. So someone who is looking for Nissan Note, kindly come for this unit as soon as today. Boot ya hii gari iko sawa kabisa, very spacious, and by the way, unaweza lalisha hizi viti so that you create more space for your luggage. Now, up to this moment, if you have made it to this far, allow me say thank you guys for taking your time going through this video, and may God bless you. Haswa wale ambao huwa wananisupport, like huwa wananunua through B Auto Space, huwa wananipatia recommendations, advice, referrals and all that. Your support we really appreciate as B Auto Space. Thank you so much guys for the trust you have given us to source the cars on your behalf. And by the way, there is a research that we are doing on the importation, and In due time we'll be able to communicate when such kind of services will kick in through B Auto Space. So kwa wale ambao pia wamekuwa wakitafuta magari foreign used, give us a call.